Kumekuwa na maswali mengi sana kwa Nay wa Mitego ambaye sasa hivi ni kana kwamba ameweza kudrop katika game la mziki. La issue iko hivi, yani kwa sasa hivi amekuwa akiposti ile personal lifestyle yake kwenye mitandao ya kijamii, lakini the big issue ni kwamba tumezoea kumuona Nay wa Mitego akiendelea kufanya mziki wake vizuri, lakini pia akiwa na ule ushawishi mkubwa. Lakini kwa wale ambao wanazidi kufuatilia takwimu za kimziki na takwimu za kiushawishi, yani sio kwenye show, lakini pia hata katika nyimbo, yani sasa hivi Nay wa Mitego ameweza kudrop kwa kiasi kikubwa sana, yani mpaka inafika muda watu wanazidi kumzulia kwamba Nay wa Mitego huenda akawa ameweza kurogwa, yani katika jambo ambalo sasa hivi sasa limekuwa ni jambo la kawaida kwamba Nay wa Mitego amekuwa hana ushawishi tena, yani go back in the days, kwa miaka iliyopita ama miaka ya nyuma, yani Nay wa Mitego alikuwa akijizolea umaarufu mkubwa wa kuendelea kuwa na ushawishi kwa mashabiki zake asilimia kubwa, lakini kwa sasa hivi ni kwamba ameweza kupoteza fan base kubwa sana, yani hilo halina ubishi. Na hapa nikija pia kuwatolea mfano kama unavyoweza kuona Rostam, yani Roma na Stamina, hakuna watu ambao walikuwa na ushawishi pia mkubwa sana katika industry ya kibongo, lakini tukirejea kwa this time ni kwamba katika zile takwimu unaozidi kuona kwamba Rostam wameweza kupotea kwa asilimia kubwa, lakini pia hata kwa Nay wa Mitego the same pia naye likewise amekuwa pia ni miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa hivi pia yani wamekuwa ni wasanii wa kawaida mno sana, na ambapo inapelekea kabisa kwamba hata kwa baadhi ya mashabiki kuweza kutake negative na kuona kwamba isije ikawa kwamba labda kuna matatizo ambayo yamekuwa yakiwakumba ama ndo kulogwa kama kawaida yao wanamuziki ama wasanii katika masuala yao ya sanaa, manake iwaga inasadikiwa kwamba yani ni lazima waweze kufanyiana michezo michezo kwa lengo la kupotezana katika gemu ya kimziki. Sema tukutane kwenye comment kama kawaida. My name is King Misha, you can call me King of Vogue 98. Maisha Kisela, kodi yenye nyumba, usisahau kulipa.